Just allow me to touch a bit on finances. If you are single or you are married, this one applies to all of us. Shida ya pesa ni pesa. Uwe umeokoka, ikikuja ni pesa, ni shida. Iwe umeolewa, ikikuja ni shida. Iwe haujaolewa, ikikuja ni shida. But there are some tips ambazo nitawaletea siku ya leo ambayo itawasaidia kufanya nini? Kuingia na maisha haya, the new norm. Steps in getting out of the debts. One, ni lazima ujue uko na debt. Na wengine wanajificha, wanasema hata hawana, wanajisahaulisha. Lazima ujue uko na deni. Once you have specific figure, you have two ways of reducing it. One, increase your income. Uongeze mapato yako. And in the time of the corona, kuna wakati mwingine inakuwa ngumu. Look for ways to increase your income, reduce your expenses. Increase your income and reduce your expenses. Ikiwa uko na nyumba ya goro, uthie kangĩ ka nathi. In every time you live, there is ups and downs of life. Lakini kuna watu they cannot content and contain themselves in times of the worst, of lack. Bwana asifiwe. Kukosa na kupata, it is life to every one of us. Kila mtu ambaye ameumbwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So hard times also force hard decisions. Hard times itakulazimu hata wewe you make hard decisions. And sometimes that builds more intimacy and resilience. Na wakati mwingine inakupatia na nafasi hata ya kujifikiria ama kufikiria ndani yako. Ikiwa ni mtu ameokoka, ameoa, inakupa nafasi ya kujua mume wako na mke wako kwa mambo haya. Kuna wakati ambapo mlikuwa mnawekelea pesa hapo, mtu anaweza chukua afanye kazi yote nazo. But when inaendelea kipunguka, every coin counts. Hiyo ndio lugha ya wale ambao wamesoma wanasemaga ati kukiwa na shida, every coin counts. Ati pesa yoyote hata ikiwa ni mapeni inatakikana huwa inahesabiwa. So vile ulikuwa uki use your money extravagantly kwa njia yoyote, ati kĩrĩa wona ũgĩhĩtũka ũguo hahe na mũtura ndinĩria wa thate, rĩu nĩ ũgũtigana na mĩtura ya thate, hena thubu wa kĩbaũ, njĩkĩra thubu, na hĩndĩ ũrekĩrwo thubu na mũtura, ciana irio kũ irio mũciĩ cietereire ũke na mũtu, we ũikũrũka hau ũnogorage magũrũ hau ũguo tondũ nĩũrĩire mũtura na wanyua thĩkĩ thubu. Wazazi, let it not be that. Sasa hapo tu pale tulikuwa mbele, tuondoke, tuanze kuconcentrate na kuincrease. Tunaona increasing what? Income and reducing spending. So for couples, they often don't talk enough about deeply held values, feelings about sacrifice, the primacy of the relationship over work and parenting. This is especially true when it comes to money, as it is difficult figuring out how to budget and how much they need to be happy. Hii wakati wa shida ikikuja, kunakuwa na wakati ambapo nyinyi wawili mkiwa mmeoa ama ukiwa peke yako unashindwa kufanya mambo jinsi ambavyo ulikuwa ukifanya. And that is even how it is supposed to be. So you are supposed now to know on which areas ambao utagusia ili we increase your income. And in this one, a bad economy can force people to take up this difficult conversation. Kukiwa na shida, watu wengi wanaanza Kuulizana maswali ambao ni mazito mazito. Lakini wakati ambapo pesa ziko, watu hawagi na shida. That is why you have got so many breakage of marriages. Nyumba nyingi, mume anaamuka siku moja anatoroka, anaacha mke na watoto, naye mke anatoroka anaacha watoto. Mlisikia hivyo? Kuna mmoja aliamuka akaenda akamweka kwa neighbor mtoto. Shida ikikuja, kaeni pamoja, mjadiliane kuhusu ile shida. Nyinyi ambao mmeoa na mmeolewa, kaeni pamoja mzungumze. If couples are honest and compassionate with one another and they learn to work it out as a team, they could emerge with a better relationship. Planning ahead is the best way to protect you and your family and building a strong financial future. Hiyo ni hali moja ambayo kila mmoja anatakana kujua ya kwamba kukiwa kuna shida ya pesa, you should not actually remain in strategic mind, but you should get now into the planning of what you know best. Tuendelee nikumalizie. For others, when you remove certain things, it becomes another bigger problem financially. Consider growing vegetable garden. Be open to working odd jobs. Be open in working odd jobs or taking a temporary position. Think about starting your own small business. So that is, you be realistic in your planning. Another one, control your spending. Control what? Your spending.